Na aya hii vile vile hata wewe ikikupata shida nyumbani kwako, ukisoma hii au ukimsomea mtu, basi inaondoka ile shida. La takhafu innaka antal a'la. Sasa hii inatukumbusha vile vile katika mitihani, Nabii Ibrahim vile vile alitoswa katika ule moto. Na ule moto ulikuwaje? Waliambiwa watu wa mji mzima, kama vile Ilala nzima, kila mtu alete kuni mbili. Zikakusanyika kuni zaidi ya 300,000. Namna ya kuweza kumtosa katika ule moto wakawa hashindi. Moto ushakoko, umekuwa mrefu mkubwa. Akaja Ibilisi akafundisha namna ya kumuingiza ndani ya moto. Wakati alipotua alikuwa anasoma, yuko juu angani anakwenda katika ule moto, akawa ameleta ile hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu. Sasa ile ni mitume na sisi ndio tunafundishwa, inapokutokea shida rejea kwa Mwenyezi Mungu kwa uradi, kwa Qur'ani. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam walipotaka kumuua siku ile, anataka kwenda kuhamia Madina, alisoma waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda, wote hivyo hivyo. Nabii Yusuf alayhi salam alipotiwa kisimani hivyo hivyo kwa uradi huo huo. Nabii Yunus alayhi salam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, alisema hivyo. Kwa hivyo hapa aliambiwa na Mwenyezi Mungu, la takhafu innaka antal a'la,